Leo hii studioni nazungumza na Mheshimiwa John Waluke ambaye ni mbunge wa Sirisia kuhusu kile kisa cha tofauti za kisiasa kilichotokea huko Bungoma mwishoni mwa wiki. Tutazame picha hii kwanza kabla ya kuzungumza naye hapa studioni. Na mtazamaji, picha hizo zimetujia kwa niaba ya YouTube ambapo ninaye Mheshimiwa Waluke hapa. Labda tu Mheshimiwa John Waluke utufahamishe ni kisa gani kilichofanya ukazozana na naibu gavana wa Bungoma kama tulivyoona kwenye picha mpaka mkutano huo ulikuwa wakulima ukaweza kusambaratika,
Yeah, ilikuwa ni siku ambayo tumeitwa kama leaders, opinion leaders na wabunge na wote viongozi wa Bungoma kuhusu, ilikuwa ni siku ya privatization na chairman ya Privatization Commission, Mheshimiwa Oboja alikuwa amekuja na alitaka atuelezee mambo ya Nzoia Sugar Company iko kwa salvage. Sasa alitaka atuonyeshe, atuelezee kama aelezee wakulima, aelezee viongozi kwamba factory haifanyi vizuri na serikali iko na nia ya kuuza hiyo
kuuzia watu binafsi
watu binafsi hiyo factory. Yeah. So ikafikia pahali kila mtu kama ni MCA walitoa maoni yao. But nikaambia kwamba huyu mtu alitangulia mapema, huyu deputy governor Ngome, Professor Ngome, aka-incite the MCAs and also the public, the farmers, yeah? Yeah. So kwamba mkatae. But hii vitu ya kusema kukataa maneno ya kitu ya muhimu kama hii ama factory muhimu kama hii, wanalia kwamba Pan Paper iliuzwa because there was no public participation. But hii walileta kwa public participation, waongee, waelewane, tuone ni nini. So kila mtu alikuwa anatoa maoni ya vile inaweza kufanywa. Na factory iko na deni ya shilingi bilioni 38. So my proposal, mimi nilikuwa nimesema government iwaive, itoe, serikali ifutilie mbali deni.
hiyo deni na
Yeah. Alafu sasa hizi vitu irudi, watupee kama watu wa Bungoma 3 years grace period. Hata sisi wenyewe wakulima na wananchi ama na viongozi, hiyo ni pesa kidogo tunaweza nunua. You know, hata Pan Paper shilingi milioni 900. Wakulima kama tungekuwa organized vizuri tungenunua, sio pesa mingi. Ama tungeweka counties za zile ziko katika Western Province. Tuseme kaunti moja itoe pesa kiwango fulani to raise 900 million. Ilikuwa ni very easy. But hii mambo ya kuincite wananchi wasisikie kitu ambacho kinaendelea kama hicho ndiyo ambayo kinaleta shida katika Bungoma. Na ni mambo ya vyama, watu ya Ford Kenya, vile unaona hawa ni Ford Kenya. Yeah, lakini sisi wale tunaelewa tunaweza kuleta maendeleo katika kaunti yetu.
Lakini mheshimiwa, huoni kwamba labda ungeweza kutatua swala hilo kwa njia nyingine kuliko kuanza kurushiana makonde?
You know, ilikuwa mkutano wakati sasa viongozi walikuwa tushaongea, hata mimi nilikuwa shaongea. Lakini sasa huyu naye kwenda kuongea mara ya mwisho, huyo deputy governor, he was representing the governor, haku represent vizuri. Because alileta, you know, aliambia kusudi mimi ni react. Nikaliita mimi shetani, you know. Sasa na kusema ya kwamba sisi tuliuza Pan Paper. Na Pan Paper ilikuwa imeenda kwa receivership. Si mimi sihusikani na mambo ya kuuza Pan Paper. Na tena akaambia hawa ati ameuza Nzoia. Yet the commission is there. Inafunza sisi namna.
Kwa hiyo ndo swala likakukasirisha.
Yeah, nikakasirika, ninauzaje? Na yet commission iko inafunza sisi.
Lakini kasema huoni kwamba kulikuwa na njia labda ya kutatua swala hili kwa njia tofauti, labda ya kumwelezea Deputy Governor Professor Ngome?
You know, when he came, hata ukiangalia kwa hiyo clip, when he came, nilimuuliza kwa nini unaongea vitu kama hizi na tuko kwa mafunzo tuelewane na wananchi ama but wewe umeona yeye ndiye aliamuka ku look.
Ona, yeah. So yeah, akaona sasa mimi nikawa njia ingine ni kuslap yeye. Because anakuwa mtu mjinga kwanza, si hata kama yeye ni professor,
Kujitetea ni hiyo. Usitumie jina la matamshi hayo mheshimiwa, usitumie matamshi hayo.
Hiyo ndio hiyo. Yeah, ni sawa. Because a whole professor kama unaleta vitu kama hizo, utakuwa na akili gani mzuri ama ile mbaya? Yeah. Yeah.
Nadhani kuna njia mbalimbali. Sasa mmeweza kuelewana na deputy governor huyu ama bado hamjaweza kusikilizana na wote mnatoka Bungoma?
Hatuchaelewana. Because hata baada ya hapo alienda na hawa security yake, ati anataka sasa ajiprepare vizuri kuattack mimi.
Kuja kulipiza kisasi.
Kulipisha kisasi. Na mimi nimesema mimi ni jeshi, nitaweza kumutengeneza vizuri kuliko hapo.
Sawa sawa, tusitumie matamshi hayo ya vitisho na chuki kwenye televisheni, lakini nafikiri ingekuwa jambo la maana kama mngeweza kusikilizana kama nyinyi viongozi wote wa Bungoma, kwa sababu
Yeah. Yeah. Sawa. Unajua hata kama ni kiongozi lazima ujiweke kwa njia mzuri. Lakini ukijiweka kwa njia kama hiyo, mimi sioni uongozi hapo. Because mara ya mwisho inakuwa tutaonekana tu.
Sasa mkutano uliendelea hapa ama ulisambaratika?
Baada iliisha tu, ilisambaratikia hapo hapo, hakuna mtu alirudi akaketi tena. Vile tulisimama hivyo, iliisha hivyo. Yeah.
Kwa hiyo mkutano haukuendelea. Kwa hiyo sasa waliopoteza ama walioumia hapa ni wakulima, kwa sababu hawakuweza kusikia yale mafunzo ambayo walikuwa yatolewe na hawa commission ambayo imekuja.
Walikuwa wamekuwa incited, hata chairman wanaambia chairman usirudi hapa kwa kitu kama hichi, ukirudi labda uje tu unatuambia vile tumekataa mambo ya serikali, because and this is I mean 98% government owned. 98%. Hii ni full parastatal, haijawahi kuuza hata share hata moja. Yeah, you see.
Kwa hiyo mheshimiwa huyu Profesa Ngome, naibu governor, alikwenda kaandikisha taarifa polisi ama labda kwamba umemwassault?
No, mimi sijui. Sijui mpaka sasa sichaelewa.
Kwa hiyo labda iliishia tu hapo hapo.
Yeah,
Labda natafuta njia nyingine za kurudi kwako
labda tuongee kama viongozi.
muongee kama viongozi.
Yeah.
Na nafikiri ingekuwa jambo la maana. Unatoa ujumbe gani kwa wananchi wa Bungoma kwa jumla wakati tunamaliza kipindi?
Mimi ile ujumbe naweza kutoa kwa wananchi wa Bungoma ni kwamba wawe wakisikiza kitu kama hiki kikuja, sisi tu viongozi wale tuko na nia, because mimi niko na nia niko na mazuri kuelezea watu wa Bungoma. Na wa viongozi ambayo wale wako na nia mzuri, wawe wakiwasikiza, wawe wakiwaelezea kitu ambaye inaweza kuwasaidia katika maisha yao. Haswa wakulima. Mara mingi mimi nimekuwa nikifight for farmers ya miwa katika Bungoma, nikihakikisha kwamba kama hao wako kwa opposition, hawezi fikia serikali, labda iwaletee pesa kama last time ilikuwa pesa ya kutengeneza nuclear ama pesa ya kutengeneza ama kulipa wakulima ili walipwe pesa ambayo inaweza kusaidia hawa ama kusaidia factory hiyo. So maoni ile ambayo mimi naweza kusema hapa ni kwamba sisi kama watu wa Bungoma tujiprepare vile tumeomba 3 years grace period. Kwanza serikali ikitoa hii deni kwa hiyo factory, alafu sisi tupewe muda, sisi tunaweza ku raise pesa kukanunua badala ya kuhusia mtu mwingine wa nje.
Mnaweza kulipa na mkanunua badala ya kuuziwa watu binafsi. Naam.
Na tena tunaungana na county, hata tukisema tu MCA atoe pesa kiasi fulani, sisi wabunge tutoe pesa kiasi fulani, county itoe pesa kiasi fulani. Sioni kama hii kitu ambayo inaweza shinda sisi kununua.
Inaweza washinda. Naam. Mnaweza,
Hata pani paper tungeinunua kabisa kwa njia mzuri, bila hata kusema ati Rai alinunua. Sisi tulikuwa na hatukuelezana kama viongozi, tukutane tuongee.
mlikuwa tayari kabisa. Naam.
Tukileta hii, watu ya upinzani wanaleta just incitement because they don't want the public kuhusika kwa vitu ya maana kama hizi. So ndio mimi nasema tunaweza kununua hii factory sisi wenyewe kama watu wa Bungoma.
Kama watu wa Bungoma.
Na tukishindwa tunachukua counties kama tuko tano, 5 counties. Iko Trans Nzoia, iko Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga. Na kila county inatoa pesa kiwango fulani kama elfu milioni 500 ama sijui itauzwa ngapi, alafu tunanunua tu hiyo kiwanda kwa njia rahisi.
Kiwango fulani. Mnanunua hiyo kiwanda cha Nzoia, naam, bila kuuziwa mtu binafsi.
Yeah, bila kuhusia mtu binafsi.
Asante sana Mheshimiwa John Waluke.